Miaka 10 imekuwa ya mapinduzi makubwa ya fikra na uchumi Rufiji. Mheshimiwa Mchengerwa, mgombea wa ubunge wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM wa jimbo la Rufiji, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema akichaguliwa tena atashirikiana na wananchi wa jimbo hilo kuboresha uchumi baada ya mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika kipindi chake. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa kauli hiyo wakati akinadi sera zake katika mkutano mkuu wa wilaya wa kuomba ridhaa kuchaguliwa tena na wanachama katika kata za Mbwara, Chumbi na Muhoro.
Na nataka niwaambie ndoto zenu zinakwenda kutimia. Niliona ni lazima tujenge uchumi wa Warufiji ili kusudi asitokee mtu kuja kutubabaisha hapa kutupa 2000 3000. Uchumi huu tunakwenda kuujenga kupitia wawekezaji waliojitokeza kuja Rufiji, na misingi tumekwisha ijenga ili kusudi wawekezaji hawa waweze kuwekeza na ninyi wa Rufiji muweze kunufaika na viwanda kama ambavyo wenzetu wa Kibaha wananufaika, kama ambavyo wenzetu wa Mkuranga wananufaika. Sasa kwa mara ya kwanza Rufiji tunakwenda kunufaika na viwanda vya ndizi. Wawekezaji kutoka Urusi wanawekeza zaidi ya trilioni 1.3. Michakato imekamilika. Tunakwenda kulima ndizi eneo la Nyamwage na maeneo mengine yatakayoingia kata ya Chumbi. Tunakwenda kulima ndizi. Rufiji itakuwa namba 1 Afrika kwa kilimo cha ndizi. Tumekubaliana na wawekezaji hawa, ajira zote wa Rufiji watanufaika, hasa wa tarafa ya Muhoro. Kutakuwa na ajira kwa kina mama zaidi ya 1000 kwenye kilimo hiki, zaidi ya 1000 kwenye viwanda vya ndizi. Kutakuwa na viwanda zaidi ya 5 hapa hapa tarafa ya Muhoro. Kiwanda cha ndizi kitachukua kina mama zaidi ya 1000. Kiwanda hiki pia kitachukua vijana zaidi ya 6000. Kiwanda cha sukari pale Nyamwage kuelekea Chemchem kitachukua vijana zaidi ya 5000. Kiwanda kikubwa cha kutengeneza mafuta ya mawese kinakwenda pia kujengwa hapa hapa tarafa ya Muhoro, eneo la Chumbi pamoja na Muhoro. Sijaja leo kuomba kura kwamba miaka 5 sikuwepo hapa. Miezi michache nilikuwa nanyi hapa. Tulishiriki pamoja, tumehangaika pamoja wakati wa shida na wakati wa raha. Sababu kuu ni imani nilionayo kwenu wazee wangu. Natambua unyonge tulionao, lakini muda unakaribia kuisha. Unyonge tunakaribia kuufukuza, umasikini tunakaribia kuufukuza. Naomba imani yenu kwangu. Nipeni kura zote tarehe 4. Ninaomba kura zote tarehe 4 mwezi wa 8 ili kusudi mnitume zaidi. Na mimi napenda sana niendelee kuwa mtumwa wenu, niendelee kuwa mtumishi wenu katika shida na katika raha. Ninawapenda sana sana Warufiji. Asanteni sana. Naomba kura nyingi kabisa kwa ajili ya kuendeleza kuijenga Rufiji katika mapinduzi makubwa haya ya fikra tuliyoamua kuyafanya kwa ajili ya kizazi cha leo na kwa ajili ya kizazi cha kesho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.